Lakini
Mama, mimi sikudanganyi. Mtitu namfahamu vizuri pamoja na Tunu.
huyu Tunu hasa amemkutana huyo Mtitu.
Mama, Tunu.
Tunu hasa?
Mama, mimi naenda kwa heri.
Haya, karibu mwanangu, tutaonana. Mtitu. Mtitu. Mtitu.
Naomba.
Njoo. Sogea kwanza. Kaa kitako hapa. Haya, naona nasikia habari zako umepitikana huko wewe na Tunu vipi? Hujui chochote wewe sio Mtitu? Hapana Mtitu mwingine hapa Kiamboni.
Niko peke yangu Mtitu.
Lakini
Sijui chochote kuhusiana na hizo habari unazozisikia.
mwanangu, mbona unataka kunionyesha aibu wewe? Mtitu, mbona unataka kunionyesha aibu?
Mama,
Nakusikia vizuri sana.
ulininyamazisha pale na nikakuahidi vitendo vyangu huwezi kuvinyamazisha. Nafanya ninavyojisikia mama.
Unafanya unavyojisikia eh? Sawa baba, endelea. Si wema mama? Hujauona huo unga? Haya, harakisha basi tuwahi.
Mama, unga wenyewe naona kidogo utatosha.
Ah, Mtitu baba. Mtitu,
Na mama.
kama una pesa mwanangu kaongeze unga.
Sawa.
Mama,
Na mwanangu.
mbona Mtitu hayuko sawa kama anaumwa hivi?
Na ushakuwa unaanza, mbona yuko sawa, hana tatizo lolote yule mwanangu weye.
Manake juzi nimepita pale nimemkuta amekaa kama mtu mwenye mawazo au anaumwa, manake hayuko ile sawa.
Wewe tu na Mtitu nawe. Yule hana lolote yule, yuko sawa. Si unajua alikuwa akaondoka hapa kijijini kenda mjini, sasa anafikiria maisha ya kule na ya huku sio sawa. Ndio maana unamuona yuko kajinamia na lakini hana tatizo lolote, sio na wasiwasi.
Kwa sababu hali iliyomkuta nayo mamangu, hata kama ingekuwa ungesema huyu mtu anaumwa.
Ondoa shaka mama, hana chochote yule, yuko sawa.
Basi sawa, kama yuko sawa haina shida.
Haya, asante mwanangu. Wewe kaendelee tu kupika tupate kule.
Haya basi haya subiri nikachukue mwiko ndani ili nije nipike.
Haya.
Mkono.
Unahisi tunaweza kumwepuka vipi baba ili asitufuatilie?
Njia ya kumwepuka babangu ni kuwa mbali na yeye na si vinginevyo. Namjua mwenyewe babangu mkali, na ukisema kwa hapa kijijini tumuepuke, unavyofikiri inawezekana?
Na anavyotisha babako. Ule ukanari anaujua sasa kuutumia japokuwa kastaafu.
Ushaambiwa kanali mstaafu. Kwa hiyo lazima atumie bwana, afu najua mimi binti yake wa pekee, kwa hiyo lazima yani ni wajibu wake tu kunichunga. Mimi nikajua umeniita hapa tunazungumzia mapenzi yetu nini, la unamtaja babangu.
Hicho ni moja kati ya kikwazo cha hiyo furaha ambayo unaitaka wewe kwenye mapenzi.
Ah, unataka kunitoa katika mudi. Unajua ukinitajia babangu unajua mwenyewe alivyokuwa mkali. Mimi sidhani kama kuna kitu ambacho tunaweza kufanya katika kijiji kwamba tuepukane naye, sidhani. Yaani labda ingetokea njia nyingine, lakini kwa hivi sijui tufanye nini. Labda unaweza ukawa na wazo nini tunaweza kufanya.
Mtitu,
Naam.
asante sana, nashukuru. Hii ndo asante ya mapenzi yetu ya mimi na wewe, si ndio?
Hata kama mimi nilikuwa si chaguo lako la moyo, lakini hukupaswa kunifanyia haya yote. Nashukuru sana. Endelea na mapenzi yako kwa yule mtu uliomchagua. Najua mimi halikuwa chaguo lako, lakini na mimi ipo siku nitapata chaguo langu la moyo. Nawatakia maisha mema. Mungu akipenda tutaonana. Asante.
Tunu mpenzi wangu, naweza kuishi bila Siwema pindipo tu uwepo wako utakuwa kwangu. Nakupenda sana.
Lakini kumbuka, hili ni chaguo la mamako.
Basi atakuwa na mama, sio mimi. Mimi chaguo langu ni wewe. Tunu, lazima tufanye kitu ili tupate amani katika hichi kijiji.
Unafikiri nini kifanyike ili tupate amani na tuwe huru na penzi letu?
Tulia, mimi nitajua nini cha kufanya.
Usiniambie nitulie, utajua nini cha kufanya. Lazima na mimi nataka nijue. Sifurahii hii hali.
Tutaondoka, niamini mimi. Nitakusababishia furaha na nitakuwa mlinzi wa furaha yako.
Unafikiri tutaenda wapi?
Tutazungumza. Sawa?
Unavyoniambia tutazungumza, unanipa stress. Ni bora ukaniambia.
Tulia basi. Tulia tu.
Tumsubiri hapa leo.
Yule pale yule.
Mwache.
Yaani hapa roho yangu namtamani kama aje sasa hivi.
Utamshinda mie.
Ngoja atoje maana namtamani yule he.
Hata nyuma.
Yaani atakoma. Yeye yani leo atakoma.
Leo
Siku ya kuzaliwa leo ndio ataikumbuka.
ataikumbuka. Kama alikuwa haikumbuki leo ndo atajua.
Kumbe alikuwa anatusikia tu, si hatujui.
Alikuwa tu anatusikia hadi sasa hapo alipotushika ametushika ndipo.
Hatujui.
Hapo. Bora yaani angechezea sehemu zote sio kumchezea mtitu.
We! Tena kagusa moto sio wa kuuzima hawezi sasa.
Huo moto huo. Leo ndo atajua leo.
Wenzetu kwanza tukae.
Tukae. Maana leo ndo
Hivyo nilivyokuwa na hamu naye hapa. Yaani nitamla leo.
yaani hapa mimi namsubiri hapa.
Nitamla maana si nitamla hapa.
Hapa.
Nina njaa naye.
Mimi nahisi kama anachelewa chelewa hivi.
Jasho kinanitoka. Afanye tu haraka haraka kule. Naye afanye haraka. Nikasema akajiwacha.
Tuseme kwa nguvu akasikia bora karudia njiani.
Anaanzaje kwa mfano kurudi njia kwenda kwao ndio hii. Anarudi anaenda wapi? Anaenda mbinguni au atajitokomeza kule kwenye maji?
Atapita hapa.
Najitokomeza sana naweza. Atapita hapo, chamona hapo.
Kazoea.
Usiwe na haraka, atapita hapo. Afanye tu haraka haraka asicheleweshe maana tuna kazi zetu.
Atuzalishe je shogangu? Tunajulikana katika msafa tuzalishe sie. Atapita. Hapo hapo simama. Wewe sifo na panasimu mwenyewe hapa nipo na mapanasimu. Unaenda wapi?
Hapo hapo mama, unaenda wapi?
Ungekuwa hutaki sikiliza, simama hapo.
Wapi wapi wapi? Subiri, subiri. Kama ndole.
Mshushe tukusaidie. Simama hapa. Ehe, tuambie.
Ukiwa tayari utachukua ndoo yako tuondoke.
Kwa hiyo unajifanya hapa kijijini wewe ndio mzuri wa kuchukua wapenzi wa watu, sio?
Unajifanya mzuri, mweupe eti chupa. Unawapiga ni wewe. Watu wameza. Hebu nikuangalie kwanza nikutaka.
Shoga licha weupe. Muangalie hapo vikanga vilivyojifunga. Wenye hata haya.
Unajua simalizi, umejikuta tuna mapenzi yetu, tunapendana, alafu unakuja kuchukua kirahisi rahisi tu.
Mzuri upi alionao? Wewe shoga yangu mwache aende.
Sio unaenda wapi?
Maji tushamwaga, nenda na utarudi tena hilo.
Yaani hamu yangu imeniisha tayari, kile nilichokuwa nakitaka kimeniisha.
Mwenyewe kipulungula umeshatoka. Sasa hivi kidogo
Hebu niguse pale ule moyo unavyo. Wapi?
akome.
Kamtangaze bibi wewe.
Twenzetu.
Hebu viatu vyenyewe unaona uzito kuvaa.
Viatu. Sasa hivi unazusha kwa vyepesi tole lijaa.
Wenzetu kwa ukoo sasa hivi.
Kama
Nani mamako? Mimi mamako? Mtizame, nenda huko. Niondokee mbele yangu hapa. Niondokee.
Mimi na shepu ya mkumzaa mtoto kama weye. Muone vile alivyo. Umjua kumwita mama leo? Nenda huko.